Have DiamondPlatnumz in the building.
Diamond Platinum in the building with all the diamonds and the platinum on, okay?
Okay.
Moyo niache mileo nifurahi.
Mwana Has_Billion miongoni mwa vitu ambavyo huenda wewe ulikuwa hautambui ama ulikuwa haujui. Of course, ni nini kilisababisha DiamondPlatnumz kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa mziki, na ni story pekee ambayo imeniforce leo kuweza kusogezea hii story karibu na wewe kutokea Houston kule nchini Marekani. Diamond amefanya exclusive interview kwa mara ya kwanza, tofauti na interview ambazo tuliwahi kuzisikia, akaeleza nini kilimlazimisha aingie kwenye mziki. Tunajua kwamba aliingia kwenye mziki akauza mpaka vito vya mama yake, aliingia kwenye mziki akagombana na watu wengi, lakini kilicholazimisha na chanzo pekee cha yeye kuingia kwenye mziki ndo kitu ambacho mimi kimenilazimu kuweza kusogezea hii story. Najua kuna ambao ni mara ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hamja subscribe, karibuni sana. Hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende ukasikie sababu ya msingi iliyomfanya Diamond kuingia kwenye mziki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, wakati DiamondPlatnumz akifanya exclusive interview nchini Marekani, ambapo yupo kwa ajili ya ziara yake ya Fuatua, lakini pia kwa ajili ya project zingine, ambapo inaaminika yupo kwenye maandalizi ya albamu yake ambayo ni moja kati ya albamu zinazosubiriwa kwa hamu duniani kote. Diamond amefanya exclusive interview na Afro Vibes Radio, na wakati anafanya hiyo exclusive interview kuna vitu vingi ambavyo ameulizwa. Miongoni mwa mambo ambayo ameulizwa ilikuwa ni yeye kuweza kutoa ufafanuzi juu ya historia yake kimziki imekaa vipi, nani ambaye amesimama nyuma pazia ambaye labda wana Has_Billion hawamtambui. Alichokizungumza kwa upande wake DiamondPlatnumz ameweka wazi kabisa, mziki is a blood vein thing, ni kitu ambacho kipo kwenye damu na hawezi kutrace nani alisababisha ingie kwenye mziki, kwa sababu wakati anakuwa alimwona dada yake akiwa anapenda sana mziki, lakini kama itoshi alimwona mama yake akiwa ni kipenzi kizuri cha mziki. Anakwambia alizungukwa na watu ambao wote walikuwa ni wapenzi wa mziki. Namna ambavyo anaweza akautrace mziki kwenye maisha yake ni kwa jamii ambayo imemzunguka, kuanzia mama, dada, marafiki wote waliomzunguka walikuwa ni watu wa mziki, na pale ndipo ambapo ana uwezo wa kusimama na kutrace ya kwamba mziki wangu ulianzia hapa. Mimi kazi yangu ni kukusogezea story nyingi iwezekanavyo. Nilipoipata hii nikasema acha nisogeze kwa njia audio, then nikuache na exclusive interview.
Mbwana, lakini pia na wadhamini wetu ambao kwa namna fulani wametuwezesha au wanaendelea kutuwezesha kwa ajili ya mechi hii na kwa ajili ya foundation yetu ambayo wenyewe hapa wakubwa watatueleza dhamira yao ya msimu huu. Sasa ningeanza na mdhamini mkongwe Bin Slum. Kwa niaba yake ndugu yangu, njoo hapa kidogo digodi upige kidogo walau sekunde 30 60, na baadaye tuwakaribishe na sponsors wengine, kisha tutawaachia wenye kipute chao na baadaye tutafunga. Kama kutakuwa na maswali basi tutauliza ambayo yatahusiana na mechi ya Jumamosi.
Kasha post. Na muumizie huko huko, tunaanzia huko huko kwa wanawake. Kama ashatoa siri yake, wewe unapostije wanawake kwani? Mapema.
Kama kuna mtu ni mfuatiliaji wa soka la wanawake, ukiangalia kile kikosi unajua kabisa kwamba Ali hana timu, ndio maana anaogopa kuposti. Kwisha.
Mimi nitaposta kina Lina kesho.
Swali lingine.
Mimi naitwa Has_Billion. Kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa Samatta, tunafanya vipi kuwasaidia vijana ambao wao wana uwezo wa kucheza tena sana, lakini hawapati nafasi ya kuonekana popote, na hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu? Swali la pili.
Wacha tujibu la kwanza, tutasahau la kwanza. Mimi nitajibu afu la pili utajibu wewe Samatta. Sawa?
Poa.
Kwa kawaida, yani sio formula, lakini kwa kawaida influencers ndio wanaweza kusababisha charity ikafana, yani ikachangamka. Tunatamani tuwalete hata wapiga picha kucheza na sisi, waigizaji wacheze na sisi. Lengo ni kuita watu kuona burudani, lakini sasa sisi kwa upande wetu wa mpira, kwa kuheshimu talent ya professional ya Samatta, tunataka proper football. Proper football. Umeelewa? Lakini pia hatujawahi kuwaacha hao watu wa mtaani, ila hatuwezi kuweka wote. Kama unatufuatilia vizuri, ni lazima kuna mtu, kuna wachezaji hata wawili watatu utawaona pale uwanjani. Tushaingiza wachezaji kibao ambao hawakufahamika na wengine tumeshawauza. Sisi Samakiba Foundation tumetoa wachezaji wengine kwenda Yanga na Simba na timu zingine, watu wameweza kuonekana. Kwa hivyo hao hao vile vile tumeweza kuwapush ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Alikiba, kwa ambao wanafuatilia live kupitia vyombo vya habari hivi, mnatumia utaratibu gani kuwapata labda hawa wengine wana Has_Billion ambao wako mtaani, maybe wapitie hiyo njia kufika huko pia?
Kiukweli hatujawahi kufikiria kwenda kuwafuata mtaani. Sema mwenye ndoto zake huwa ana follow ndoto zake ili aweze kupasua. Mtu yote mwenye shida lazima atakufikia, kwa sababu huwezi jua kama ana shida. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wanaotufikia tunawasaidia na tunawapush.
Okay, swali la pili ambalo nataka kuuliza linaenda kwa Samatta, amesema atajibu. Samatta kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza kile ambalo tunakuwa nalo ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni Konde Boy aliyekutaji juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia na wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sasa. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.